Nyosha mkono wako juu ya mbingu, fungua milango ya mbinguni, fungua madirisha ya mbinguni, fungua njia zilizofungwa na Ibilisi, ukamwagie baraka hata pasipo nafasi ya kuweka, kama neno lako linavyosema.
Baadhi ya vituo vya kulelea watoto wenye mahitaji maalumu mkoani Arusha vimekuwa vikipitia changamoto katika kuwatunza watoto hao kutokana na changamoto za kiuchumi, jambo linalowafanya kuhangaika huku na kule ili kukamilisha ndoto za watoto hao. Askofu Christopher Kaaya ni babu wa miaka 97 na mwanzilishi wa kituo cha Paradiso Mpya iliyopo kata ya Sinon. Anasema licha ya kufanikiwa kukamilisha ndoto za watoto walio wengi tangu kuanzishwa kwa kituo hicho mnamo mwaka 2006, wanapitia changamoto kubwa katika kuhudumia watoto hao kutokana na kukosekana kwa wafadhili.
Sasa tuko mahali hapa tukitegemea tu wananchi au ndugu watakaojitolea kuhusu watoto, maana hatuna wafadhili, bali tunapambana nao hivyo tu, tukiomba Mungu atusaidie kutuma watu ambao wana moyo wa kuwasaidia hao watoto, na tunafanikiwa kila wakati Mungu anapotuma kila mtu anayojisikia kuwasaidia watu wenye moyo na wa moyo wa rehema. Ndio maana tumekaa mahali hapa tukiwa wazee. Kama mimi nina miaka 97 na mama naye ana miaka 78. Watu wazee wazee tu, lakini pamoja na hayo tunamtegemea Mungu, maana kutumikia watoto hawa si kwa ajili ya biashara wala kupata mapato kwao, ila ni kwamba wale waliokuwa na maisha magumu hatarishi, ili wapate maisha mema mpaka watakapojisaidia wenyewe. Na tuko nao wengine wamekuwa wakubwa mpaka wameingia chuo kikuu, na wengine wako sekondari na wengine wako shule ya msingi, na wote wanasoma.
Kwa kutambua mchango mkubwa unaotolewa na vituo hivyo katika kukamilisha ndoto za watoto hao, Mhandisi Andrew Lucas ambaye ni meneja wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Arusha anaongoza msafara wa watumishi wa shirika hilo kuwakilisha mchango wa vitu mbalimbali vitakavyowawezesha kupiga hatua katika kutekeleza wito huo.
Kwa majina naitwa Engineer Andrew Lucas, meneja TANESCO mkoa wa Arusha. Leo TANESCO tumekuja kutembelea kituo cha watoto yatima cha Paradiso Mpya kilichopo eneo la Unga Limited. Lengo letu kubwa la kutuleta hapa leo ni kwanza kuona watoto hao wenye uhitaji maalum. Watoto hao ni yatima, hawana wazazi na wanalelewa na wazee hao wawili ambao mmewaona hapa. Kwa hiyo tumeona tuje tuwape kile kidogo ambacho tumekusanya kwa ajili ya kuwawezesha wafanikiwe kuweza kupata kile mahitaji yao ambayo ni ya msingi, kwa maana chakula na baadhi ya vitu kwa ajili ya kusomea mashuleni. Tumefanya hivi kwa sababu ni sisi tunakaa na jamii, hatuishi wenyewe, na hii ni sehemu ya jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo wafanyakazi wamekusanya wakaona ni bora wakusanye chochote ambacho wanaweza kukichanga kwa ajili ya kuwezesha watoto ambao ni yatima ili waweze kusoma na wafikie ndoto zao. Kwa hiyo kama TANESCO Arusha, hii ni zoezi letu tunafanya kila mwaka, tunafanya kuwatembelea watoto wenye uhitaji kama hawa. Kwa hiyo ni nia yetu ni njema, na najua nia ya wazee pia ni njema kulea watoto, wamejitolea kuwalea watoto, na sisi tuwe pati ya hawa wazee kuwasapoti watoto wenye uhitaji huo. Kwa hiyo tumekuja siku ya leo kwa ajili ya kujumuika na hawa watoto, kula nao na kucheza nao kidogo. Lakini pia tuko wengi, tumekuja wachache kwa ajili ya kuhakikisha wenzetu ambao hawapo leo, ila tuko pamoja na wale ambao hawapo ili kufanikisha zoezi hili, na tunatamani siku moja turudi mara ya pili kuona watoto hawa wakiwa, tuone wakiwa na afya njema na ndoto zao kusoma imeweza kutimia.
Watoto hao pamoja na walezi wao wanatoa shukurani zao za dhati kwa shirika la TANESCO, huku wakitoa ombi kwa wadau wengine kujitokeza kuwasaidia ili kwa pamoja wawezeshe kutimiza ndoto zao.
Hii kazi ilikuwa moyoni mwangu kuanzia hata wakati tunapika Injili. Nikiona vitoto vina nini nasema naambia hapa si ningepewa watoto, lakini kumbe wa kwangu mwenyewe anakula ugali wa manati. Lakini kwa vile kulikuwa na kitu ndani ya moyo wangu, Mungu akanipa. Kwa hiyo namshukuru Mungu maana mimi niliwapikia mpaka saa hii. Yaani nilisema sitaki kabisa nyama iletwe alafu mtu anywe ule mchuzi mzito. Mimi nikaa hapo nenda kafue nguo. Kwa hiyo namshukuru Mungu maana mashirika ndio yanatusaidia, mtu binafsi wanafaa, wanasoma. Yaani wana amani kabisa. Si mnaona jamani? Kwa hiyo Mungu awabariki TANESCO, yaani Mungu awaongezee.
Na Mungu alinde kazi zenu, yani shetani asiinuke. Yeye shetani tumkanyage kila siku ili muendelee mbele. Yeye jamani, Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Rachel Joseph, ni miongoni mwa watoto wanaolelewa hapa Paradiso na nimelelewa kuanzia nikiwa na miaka 3 mpaka umri niliofikia. Kauli yangu kwa TANESCO, tunawashukuru sana na mahali mlipotoa Mungu akawaongezee maradufu. Na ambao pia hawajaja, mna nafasi, mnakaribishwa sana. Mnakaribishwa sana Paradiso na Mungu awabariki.
Shirika la TANESCO na waomba Mungu awasaidie kwa huruma zao walizonazo, ili wasiwe ndio mwisho tu wa kuwasaidia watoto, bali Mungu awaongeze moyo wa kuwahudumia watoto, kwa sababu wana mahitaji mengi. Na Mungu awabariki sana na awazidishie maisha marefu.
Mimi ni Baraka Ndoto na hii ni Yaliyojiri